Okay. Mambo ni aje msikilizaji na mtazamaji wangu wa BLG, karibu na asante kwa kuendelea kuwa nasi. Ni SASTY once again, na leo niko na mgeni katika kipindi changu pendwa cha Love Boat ambacho kinakuletea habari za mahusiano, lakini pia kinakufungua pale ambapo ulikuwa hauelewi kuhusu mahusiano unaelewa, lakini pia pale ambapo ulikuwa unaelewa basi unaelewa zaidi. Though hili ni darasa la mapenzi na ni darasa ambalo linakufanya wewe ujifunze mengi kupitia BLG Media. Leo siko peke yangu studio, kama nilivyosema, niko na mgeni. Huyu ni artist ambaye anafanya vyema sana katika soko la mziki. Kwa usiku huu katika hiki kipengele cha karaoke natamani akuburudishe. Tutaongea naye mawili matatu and then tutakuja kwenye show sasa ili uweze kuenjoy. Baki hapo hapo, usiondoke. Yeah. Hello, mambo ni aje mzee?
Fresh na Kama kawa.
Kama kawa. Kwanza niseme karibu sana BLG.
Asante.
Umekuwa ni mtu ambaye mtiifu kwa maana kazi zako nyingi nimeziona ukifanya, lakini pia kuna watu ambao nimejaribu kuongea nao kuhusiana na habari zako zimekuwa ni njema njema njema, alafu mwaka kama umefunguka sana kwako. Hebu nipe siri kwanza ya mafanikio mzee.
Yes, kikubwa hapo siri ya mafanikio mimi naweza nikasema ni Mungu tu.
Okay.
Yaani kwenye maisha ya mwanadamu hakuna siri nyingine ya mafanikio zaidi ya Mungu. Kwa pale milango ambapo Mungu anakuwa ameipanga au siku ambayo ameipanga vitu vianze kufunguka, kwa sababu kuna kufunguka na kuanza, si ndio?
Okay.
Mimi kwangu naona kama ndo naanza. Kwa hiyo naweza nikasema siri kubwa ni Mungu tu mwenye mapenzi yake.
Sawa sawa.
Yes.
Kuna mtazamaji ambaye anakutazama lakini kwa jina pengine hajajua ni nani anazungumza, unaweza kujitambulisha kwamba jina lako kamili, lakini pia jina la ugali pia na vitu kama hizo ya.
Yes, of course, kwa majina kamili naitwa Musa Shija James.
Yeah.
Yes, natumia kama Shizkid.
Okay.
Yes, Shizkid kwenye Instagram unaweza kunipata kwa Shizkid underscore, lakini pia TikTok unaweza kunipata kwa Shizkid underscore 1.
Okay.
Lakini pia YouTube unaweza kunipata kwa Shizkid underscore.
Okay.
Yes.
Shiz, wewe unafanya muziki wa aina gani?
Mimi nafanya Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yes.
Sawa sawa. Katika muziki inaaminika kwamba wanamuziki ni malaya. Hiyo ni misemo ya watu ambao wanatutazama na wanatusikiliza na wana imani hiyo. Sasa sijajua kwa wewe unalizungumziaje au unawezaje kuwaaminisha kwamba muziki sio malaya au unawatoaje katika dhana hiyo?
Kwanza nipende tu kuambia kwamba mwanamuziki, yani kuwa mwanamuziki haimaanishi kuwa malaya. Ila umalaya ni tabia ya mtu, iko ndani.
Okay.
Yani tabia ya mtu kwamba huwezi kuniambia tu kwamba wanamuziki ndo malaya, hapana. Kuna wafanyabiashara nao ni malaya.
Okay.
Lakini kuna wengine sio malaya. Kuna wacheza mpira ni malaya na wengine sio malaya. Kwa hiyo tafsiri ya kusema kwamba wanamuziki ni malaya, we are wrong, kwa sababu umalaya ni tabia ya mtu.
Haiko sawa.
Kwa hiyo sasa wewe upo na tabia gani ndio itaweza kutuambia kwamba wanamuziki ni malaya? Hapana. Yani kwa wanamuziki it is a personal, swala la umalaya ni personal, mtu mwenyewe yukoje.
Okay.
Yes, kwa kugeneralize kusema kwamba wanamuziki ni malaya, hapana, uongo.
Sio kweli.
Yes, sio kweli.
Sawa. Hiki kipindi kinazungumzia zaidi mambo ya mahusiano. Natamani kujua life status yako, lakini pia uhusiano wako, hali ya mahusiano kwako ipoje?
By the way, marital status, I'm single but with a girlfriend. Yes, of course, and I'm happy with it. Yes, I'm happy.
Okay.
Nina furaha kwenye mahusiano.
Sawa sawa. Mziki ukiwa unaofanya, kuna watu unakutana nao tofauti tofauti, lakini katika watu unaokutana nao asilimia kubwa mashabiki wa mziki wa Bongo Flava ni wanawake. Toto inasema hivyo kwamba wanawake ni asilimia kubwa ya wanawake ambao wanashabikia mziki, lakini pia wanaofuatilia wasanii.
Yes.
Kwa ishu yako ya mahusiano, mziki unakuathiri vipi au unapitia changamoto gani za kimahusiano katika mziki wako unaofanya?
Of course, sioni kama kuna changamoto. Ni jinsi tu ya kuarrange timetables Na kuheshimu mipaka ya kazi. Kwa linapokuwa limefika wakati wa kazi, I think that is we can deal with something called love. Kazi inafanyika kama kazi na mapenzi yatabaki kama mapenzi.
Okay. Mtazamaji unatutazama, hii ni BLG Media na mimi ni Official SASTY. Kama ulivyosikia na unavyotazama, leo tupo na mgeni ambaye anaitwa Shizz Key. Ni msanii ambaye atakuburudisha, lakini pia na mengi ya kukueleza katika issue nzima ya mahusiano. Shiz, mahusiano yamekuwa yakiwaumiza watu wengi sana, na tatizo la kuumia kwa watu katika mahusiano ya sasa hivi, wanasema wengi kwamba kila anaingia kwenye mahusiano anaingia kwa manufaa, anaingia kwa kutega faida fulani, haingii kwa ajili ya upendo wa dhati alionao ndani ya moyo. Natamani kujua kwako, ushe kuachwa?
Of course, ishaitokea.
Ishitokea?
Yes.
Kwa nini uliachwa unahisi?
Hakuwa mtu sahihi kwangu.
Na kuwa mtu sahihi.
Yes, of course.
Na kuwa mtu sahihi ni jibu zuri, ila kupitia kuwa mtu sahihi kuna sababu ilipatikana na ndio maana ukaachwa. Kwa sababu ukisema hakuwa mtu sahihi na yeye ndo amekuacha, ina make sense but there is a reason. Sababu ilikuwa ni nini?
Kwa sababu gani nimesema kwanza kuwa mtu sahihi? Unajua mtu sahihi kwenye mahusiano ni yule ambaye anaweza kuhandle zile faults. Yaani ikitokea upo kwenye mahusiano alafu uko na mtu ambaye anaangalia the strength zako kuliko weaknesses, basi huyo sio mtu sahihi. Ila mtu sahihi ni yule ambaye anakuwa anaangalia weaknesses zako and then anakuwa ana admire kukufanya uwe strong kwenye hizo weaknesses zako, kwamba kuangalia udhaifu wako ili kukufanya uwe imara. Kwa hiyo ikitokea mtu amekuacha kwa sababu ya madhaifu yako, sio mtu sahihi.
Okay.
Yes, of course. Kwa hiyo mtu, kila mtu ana madhaifu yake.
Okay.
That's why sio mtu sana mimi wa kumhukumu mtu kulingana na madhaifu yake, ila ni mtu wa kuyafanya hayo madhaifu yawe imara zaidi.
Sawa sawa.
Yes.
Natamani kujua kitu kimoja kwamba una vigezo ambavyo unavyo kwa mtu ambaye unatamani kuwa naye au anaweza kuja kuwa na wewe katika mahusiano. Lazima kuwe na vigezo na kuwe na sifa fulani, lakini pia kuna mambo ambayo hautamani kuyasikia au kuyapitia katika mahusiano. Though natamani kujua kwamba huyo ambaye ulikuwa naye mpaka ikafikia hatua ya kuachana, uliangalia sifa gani kwake mpaka ukaamua kuwa naye?
Kwa kusema kwamba niliangalia sifa, sifa kubwa mimi ambayo huwa naiangalia sana, tukiachana na hizi zingine, huwa ni mtu, akili ya mtu.
Akili ya mtu
Yes, mwanamke, unajua sometimes mwanamke inabidi awe ni mtu mwenye vision.
kabisa.
Kwa sababu wanaume huwa tunahitaji utulivu sana.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa ambacho ninavutiwa sana kuingia na mahusiano na mwanamke huwa ni vision, utulivu wa mwanamke.
Okay.
Unajua mwanamke mtulivu ana uwezo mkubwa sana wa kufikiri.
Kabisa.
Achana na mwanamke ambaye anapaparuka. Kwa utulivu, vision hapa. Kwa sababu naamini kwamba hata kama nikisema makalio, sijui nikisema nini, hayawezi yakatumika kuwalea wanangu.
Okay. Okay.
Yes.
Makalio hayawezi kutumika kuwalea watoto. Tubaki hapo alafu tutaendelea hapo hapo.
Asante.
Stop. Director msamani. Okay, kwa umesema wewe unaangalia mwanamke ambaye ana vision, lakini pia sio mtu wa kuangalia maumbile na vitu kama hizo. Na sababu uliyoitoa kiukweli ina make sense na jambo ni zuri unalofanya, kwa sababu katika mahusiano vision ni kitu cha msingi sana, kwa sababu ukikosea kwenye vision unaweza kumpata mtu mwenye mission.
Of course.
Wewe una vision lakini yeye ana mission. Kwa hiyo mission yake ikikamilika ndo kama hivyo anaondoka. Sasa kama unaangalia mtu mwenye vision, je, vipi kuhusu huyu ambaye alikuacha? Vision ilikuwaje? Maana uliangalia vision pia.
Yes, of course mwanamke mwenye vision ataheshimu struggling za mwanaume.
Okay.
Na vision unajua ni picha ambayo unakuwa nayo ndani. Kwamba unajua kuna baadhi ya wanawake wenye vision.
Kabisa.
Yaani mwanamke akimwangalia hivi mwanaume, Anajua huyu ni hela huyu. Of course.
Okay.
Yaani hao wanawake wenye vision. Ila mwanamke kurupapara anaangalia maisha ya leo.
Yeah.
Maisha ya leo. Kwa hiyo sasa ukibahatika ukapata mwanamke ambaye ana vision itakusaidia. Unajua hata kwenye maisha, hata kwenye familia kuna wakati utayumba, lakini kuna kitu atakuwa anakiona.
Kabisa.
Yes, ambacho wanawake wengi sasa hivi wanakosa sana hicho. Yes.
Kwa huyu ambaye alikuacha haukuangalia vision?
Unajua sometimes kuna mahusiano mengine kwa kama ajali eh. Yes, inatokea.
Hayo ni yapi hayo?
Mahusiano ya ajali yanatokea bro. Kuna ile umekutana tu na mtu mmevibe, mnajikuta mpo kwenye mahusiano. Yaani sio kwamba mlifanya sija approaching, mlifanya nini, lakini mkajikuta tu mpo kwenye mahusiano.
Okay.
Mmejenga mazoea karibu, mkajikuta mpo kwenye mahusiano. Hayo mahusiano yanatokea. Kwa hiyo ile ilitokea vile. Na sikuwa na muda sana wa kumchunguza kwa sababu nilikuwa niko busy.
Okay.
Yes, na ndo kitu kikubwa ambacho yeye alikuwa analalamika kwamba uko busy sana. Kwa
Ulimpenda?
of course kaka, unaweza kuwa na mwanamke
Sasa kama imetokea kama ajali, yani najaribu kuwaza maana upendo, mapenzi ya kweli yana process kwa mimi ninavyoamini kwamba mpaka mmezoeana, mmefikia hatua ya kuingia katika mahusiano inachukua kama muda kidogo.
Of course. Yes. Yes.
Ehe. Na mapenzi ambayo yanakuja ghafla from nowhere sidhani kama anaweza kuwa strong. Na ndio maana hata nyumba lazima uanze na msingi, tengenezee msingi mzuri and then ndio unafika katika kuijenga na nyumba inakuwa imara. Kwa penzi lenu pengine halikuweza kudumu kwa sababu hamkulitengenezea msingi mzuri.
Kweli.
Inaweza kuwa sababu hiyo.
Kuhusiana na msingi eh? Nafikiri inaweza ikawa point kwamba kwa msingi mzuri kwenye mahusiano, lakini ukiongelea msingi na nyota kaa hapo kwenye vision.
Okay.
Yes, kwa sababu unajua unabidi muingie kwenye mahusiano afu then muione picha yenu ya mbele kwenye mahusiano kwamba si mahusiano yetu yanaishia wapi.
Yeah. Kabisa.
Unajua kuna mtu mwingine unaingia naye kwenye mahusiano, unajua huyu hatutoboi, hatufiki popote.
Hatufiki popote.
Kwa hiyo msingi pia inaweza ikawa point maybe, lakini unajua mahusiano mengine mazuri ni mwanamke mzuri, yaani maanisha mwanamke mwema akutane na mwanaume mwema, huo ni mahusiano mazuri sana.
Okay. Okay. Kabisa.
Yes.
Oh. Kwa unataka kuniambia kwamba wewe ulikuwa ni mwanaume mwema ila umekutana na mwanamke ambaye sio mwema.
Unajua sometimes kuna watu kama mapepo yanatokea inakuwa vitu kama hivyo.
Aha.
Kuna sometimes unaingia kwenye mahusiano ujue nilikuwaje hapa. Yaani sometimes unakuja kujiuliza ilikuwa kwaje. Kwa ajali na yenyewe inatokea, unakujikuta kwenye mahusiano ambayo haujui mwisho wake ni nini. Yes, of course.
Okay.
Nafikiri mahusiano yalikuwa kwenye engo hiyo, yani sitaki kupeleka kwenye engo nyingine. Engo hiyo.
Sawa sawa.
Yes.
Mtazamaji wangu wa BLG, huyu ni SHIZZY KEY na anatupa kidogo udambu udambu wa mahusiano na aliyowahi kuyapitia katika mahusiano yake, na kiukweli najua umejifunza kitu na umeelewa kitu fulani kupitia BLG Media na SHIZZY KEY. Leo kama nilivyosema ni kipengele cha karaoke na hii ndio time yake sasa. Shiz yupo kwa ajili ya kutuburudisha na kutufanya tu enjoy. Hapo ulipo unaweza ukawa uko na bebe baby au ndugu au nani yoyote uliye naye, lazima uenjoy. Shiz, leo umetuandalia nini?
Of course vitu vizuri.
Okay.
Yes, natumaini watafurahi.
Utafurahi.
Yeah, of course.
Okay.
Yes.
Lakini pia kuna nyimbo umekuja kuitambulisha, right?
Yes, kuna nyimbo nakuja kuitambulisha pia. Yes, kama unavyojua mimi ni mwanamuziki najitafuta jamani, sijajipata. Kwa hiyo nahitaji sana nguvu zenu mashabiki ili mtoe sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine.
Okay.
Kwa sababu bila nyewe wadau sasa tutoboi.
Kabisa kabisa. Tuiongelee hiyo hiyo nyimbo kwanza.
Yes.
Nyimbo ambayo inahusiana na nini?
Of course ni nyimbo ambayo inamhusu mwanamke mzuri.
Okay.
Yes. Nimetoka kuongelea mwanamke mwenye vision na ni nyimbo pia ambayo inamuhusu. Kwa hiyo kama mwanamke ana vision, kupitia hii nyimbo atajitafakari.
Okay.
Yes, of course. Kwa ni nyimbo ya mwanamke mzuri au nimesema mwanamke mwema aliyekutana na mwanaume mwema. Kwa yule mwanaume sasa katika kuangalia angalia kwake akaona hichi chuma Hichi ndo chenyewe.
Kinafaa.
Sijai kuona kama hichi.
Okay.
Ni huyu pekee. Nyimbo inaitwa Only You.
Only You.
Yes, of course, Only You.
Why only you?
Ndo hivyo sasa nimetoka kuzungumzia hapo kwamba unakutana na mwanamke mwingine unajikuta hujawahi kuona yani.
Sawa sawa.
Yes, yani ni yeye peke yake.
Unaona kabisa hapa sasa nimefika. Sasa Only You tutaifanya mwisho.
Okay.
Itatufungia kipindi. Sasa hapa mimi nina vitu ambavyo nataka kidogo nikuwekee hapa.
Of course.
Tuwathibitishie wanaotutazama, maana nimemwambia SHIZZY KEY ni artist ambaye anafanya vyema na natamani waone pia uwezo wako na waenjoy kipaji chako. Au unaniambiaje hapo?
Karibuni sana. Welcome to the world of music.
Okay. Sasa tutafanya kitu hapa ili watu waenjoy na usiku wa leo ukawe usiku mwanana na usiku bora kwa wanaotutazama, si ndio?
Of course.
Basi sawa. Nataka tuanze kama hivi. Okay.
Oh, yeah, yeah. Sijui hata mfanyeje, sijui hata mfanye nini, maana hata siamini. Oh, ah, nilikula kiapo nkungoje, ila bado hainiingia akilini, maana nshakula yamini ya wewe kwa mashogazo ni chocha mafumbo, ngoja ngoja na nini za tumbo, masikini umeshafata mkumbo, yani umesepa na umezacha zimejazana lundo, naona mwanga yangu fupi nyundo, eti wangonga tajili wa uvundo, ndo chanzo umenikwepa. Daima imani tajijengea, nisijiwaze kubaya kubaya, maana before nilitimia, leo we mfano wa bandama umebanduka, labda ngwinyote imefifia, wamekupeka we haya we haya, milango imete yeah.
Okay.
Kama usiporudi nitachelewa, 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 kupona nitachelewa, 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 kupona nitachelewa.
Purchase your tracks today.
Yeah.
Yeah. Huyo ni SHIZZY KEY na hiyo ni ngoma inaitwa Nitachelewa, Nitachelewa. Naamini umemsikiliza vyema, lakini pia unaburudika hapo ulipo, na hatujaishia hapo kwa sababu tumeanza burudani, basi tutakuburudisha na tumekula kiapo kukuburudisha na kukufanya uenjoy usiku mzuri, lakini pia uenjoy kuisikiliza na kuifuatilia BLG Media. Usisahau nyuma ya kamera niko na Mosaga, mtu mbadi, mtu mkubwa kabisa wewe. Yeah. Shiz bwana, umepita vyema sana, umepita vyema sana.
Yes.
Na mimi sikuachi hapo, yani nataka tuwamehengo.
Of course.
Hem tufanye maana.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no.
Hata sielewi, hata sielewi navyoendeshwa na huba lako we. Lo, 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 lo. Yeah. Napenda jinsi hata sielewi, hata sielewi.
Hata sielewi.
Ah, unaweza.
Hey. Ah, hatari sana, hatari sana, hatari sana.
Yes.
Huyo ni Shizzy Key, na naamini kwa vile ninavyo enjoy basi hata wewe mtazamaji wangu una enjoy. Hivi ndo ambavyo BLG tunafanya, lakini pia tuna kazi kubwa ya kukufanya wewe uwe na furaha, lakini pia ya kukufanya wewe uenjoy kututazama, lakini pia uelimike, uburudike na vitu kama hivyo.
Of course.
Huyu ni Shizzy Key na bado hajamaliza na anahitaji support yako kwa sababu anatamani kufika mbali katika mziki wake, though bila wewe hawezi kufika pale ambapo anapahitaji. Kama shabiki au kama mtu ambaye unapenda mziki mzuri, inabidi umsupport Shizzy. Burudani.
Oh baby, baby.
Shizzy, unatisha, unatisha, unaua.
Yeah.
Though watazamaji wangu nilikuacha na niliwaacha pia muenjoy mziki mzuri kutoka kwa Shizzy. Huyu ni kijana ambaye anafanya vyema sana na kama unavyomsikia, hii ni karaoke ya BLG Media ndani ya Love Boat, na mimi ni Samuel Steven, unaweza kuniita Sasti, na niko na Shizzy ambaye anafanya vyema katika mziki wetu wa Bongo Flava. Na hiyo ni karaoke na ni ngoma ambazo amekupigia live, na mimi umeona uwezo wake kwa sababu amefanya vyema vyema sana. Nimeenjoy na naamini hata wewe pia unayetutazama utakuwa umeenjoy na utakuwa umefurahia ukiona hiki na kukisikiliza hiki unachokisikiliza kwa sasa. Hajamaliza bado, hajatambulisha ngoma yake, lakini pia tunaenda karaoke ya mwisho and then anatambulisha ngoma yake, tunaua. Shizzy, twende babangu, twende kwanza maana.
Yeah. And you let her go. Oh no, oh no. And you let her go. Oh, oh, oh no. And you let her go. And you let her go. Oh, 'cause you only need the light when it's burning low. Only need the sun when it's time to snow. Only know you love her when you let her go. Yeah. Only know you've been high when you're feeling low. Only miss the sun when it leads to snow. Oh, yeah.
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 Ni muziki mzuri kutoka kwa Shizzy Key. Hii ni karaoke live kutoka BLG Media na ni part ya Love Boat na naamini una enjoy na hizi ni ngoma ambazo unaweza zisikiliza au unaweza pita nazo hata kwa kuimba ukiwa na bebe baby mpenzi na vitu vingine kama hizo.
Yes.
Huyo alikuwa ni Shizzy na leo tuende sasa katika time ya kutambulisha ngoma yako. Shizzy, umefanya vyema sana katika his beat na unaonekana ni mtaalamu sana wa kucheza na haya madude.
Of course.
Natamani kujua Family support. Wasanii wengi wamekuwa wakifanya mziki lakini hawana brace za wazazi, na imekuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kila mmoja aliyetoka kimziki ukianza kumsikiliza mmoja mmoja anakwambia wazazi hawakunisupport. Pengine inakuwa hadi ni sababu ya mtu kuchukiana na ndugu zake na wazazi kwa sababu ametoboa, na anakwambia kwamba chuki sio kwamba nimezianzisha mimi, ila ni wao kwa sababu hawakunisupport. Wewe inakuwaje kuhusu familia yako?
Of course, naweza nikasema namshukuru Mungu and I'm proud with the family that I have.
Okay.
Yes, na niko proud na familia yangu, ni familia moja ya kizungu.
Yeah.
Yes, yani hauwezi ukapata position ya upande ambao utauchagua, ila tu usiwe unakiuka misingi na maadili.
Okay.
Yes, of course. Kwa kuhusiana na swala la support, familia yangu
Iko vizuri.
inani support vizuri. Of course.
Kwa kikubwa ukae katika misingi ile.
Yes, kikubwa niko tu kwenye ile misingi na inajulikana.
Okay, umesema ngoma yetu ambayo tunakuja kuipata kama zawadi sisi mashabiki inaitwa Only You.
Yes. Only you.
Only You, na ukaielezea kwamba ni baada ya kumpata yule mtu ambaye ulimtarajia, yani mtu ambaye ana vigezo na sifa hizo, si ndio?
Of course sio baada ya kumpata yule mwanamke ambaye nitarajia, ila umu ameandikwa mwanamke ambaye sidhani kama kuna mwanamume ambaye akimpata huyo mwanamke anaweza akampuuzia.
Okay. Okay.
Yes, of course. Yani ameambiwa mwanamke anaweza akawa mwanamke yoyote kule duniani ambaye ana hivyo vigezo ambavyo vipo katika hiyo nyimbo ambavyo huyo jamaa alikuwa anamuelezea.
Yeah. Okay.
Yes, of course.
Basi tuisikilize and then tutapata na swali jingine hapo hapo. Mambo yasiwe mengi sana, au unaniambiaje?
Nakubali.
Basi tunapiga Only You, lakini pia unaweza ukapita hapo.
Of course, of course.
Tuondoke.
They call me SHIZZY. Yeah. Only you, only you, only you. Yeah. I say it's only you. Ndo umenishika moyo. Sina ujanja, hakuna matata mama yoyo. It's only you. Na kwangu hauna kachoyo. Japo sina mkwanja, nipa nachotaka naona nifo. Oh. We kwangu sio guide, na unanipa minyama nifaidi. Unanikosha mikono nanyosha, sitaji ushahidi. Nikiwa mbali na ahidi, kwako sitokuwa mkaidi. Hata simu itatosha, oh baby, nipigie ikibidi. Oh baby, it's only you, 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 only you. Oh my baby, it's only you, only you, only you, only you, only you, only you, oh yeah, only you. Nishawaisaga meno kwa kilio, nikaonekana ka uchafu kwa ufagio, kila chaguo langu lilikuwa sio. Oh. Sasa nimejipata, tunang'ala kama simu yenye vocha, upendo unajongea, siku zinasogea, mbili nitakuweka, ni furaha kilio ni kucheka, nikikukosea soli nitakwambia, we kwangu si ugaidi, na unanipa minyama nifaidi, unanikosha mikono nanyosha, sitaji ushahidi, nikiwa mbali na ahidi, kwako sitokuwa mgaidi, hata simu itatosha, oh baby nipigie ikibidi. Oh baby only you, only you, only you, only you, only you, baby, only you. Oh baby only you, only you, only you, only you, only you, yeah. Only you. Hey yeah, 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 yeah.
Yeah. Hiyo ni Only You kutoka kwa SHIZZY KEY bwana kaka.
Yes.
Bless sana, lakini pia naweza kusema hongera kwa kazi nzuri, kwa sababu Only You ni kazi nzuri sana ambayo
Asante.
Nimeenjoy, lakini pia napenda kusema kitu kimoja kwamba una kitu.
Course.
Una kitu na ninaamini kwamba mashabiki zako wanaenjoy na wanajivunia kukusikiliza, lakini pia kumpata msanii kama wewe. Kwa maana tunao wengi wanaofanya mziki, lakini wengi wanafanya vizuri katika studio tunavyosikiliza zile recording kwamba asharekodi ngoma inakuwa nzuri sana, lakini wengi sana wamekuwa hawawezi kupiga live. Changamoto inakuwa ni maybe sauti, vocal, lakini pia uoga, sijui naweza kusema hivyo, kwa sababu katika recording anafanya vyema, ila akija katika live anafanya vibaya. Changamoto kubwa pengine maproducer sijajua wanawafanyaga manini huko, labda ndio wanawafanya muwe bora zaidi au nini, ila kwako sijaona kitu kama hicho. Uko vizuri na umefanya kazi nzuri sana. Only You ni ngoma nzuri. Vipi kwa wanaohitaji sasa kuipata Only You, wanaipataje?
Of course ipo kwenye platform, ipo YouTube.
Okay.
Unaweza ukaingia kwenye channel yangu ukaandika Shizkid_
Okay.
YouTube channel utaipata hapo. Unaweza ukaandika Shizkid Only You inakuja.
Okay.
Yes, sidhani kama utapata mkanganyiko. Yani ipo nyeupe kama tishu.
Okay. Kwa kichupa?
Kichupa niliachia tu ile visual.
Okay.
Yes, visual audio ile, si unajua YouTube size.
Yeah.
Yes, kule ni kuna uangaliaji sana, kwa nikaachia tu visual live video, lakini hivi soon tunakuja na bomba la chupa ile hapo Goma.
Okay. Okay.
Yes.
Jambo jema. Vipi kuhusiana na swala la management? Una management au unajimanage mwenyewe?
Kwa sasa nipo mwenyewe.
Upo mwenyewe.
Najikaza sabuni, natoboka.
Okay. Changamoto
Changamoto
za kufanya mwenyewe.
za kufanya ni of course za aina yake.
Okay.
Yes, za aina yake. Unajua kuna sometimes unatamani ungekuwa unapigwa support, lakini ndio hivyo.
Kabisa.
Yes, kwa changamoto zina za aina yake yani. Kama hivi ilitakiwa nikija hapa nije na manager, alikuta tayari mambo yameshaandaliwa, lakini ndio hivyo.
Kabisa kabisa. Yeah.
Yes, kuna changamoto zake, lakini I enjoy it.
Okay.
Unajua, yes, unajua sometimes una enjoy maisha unayoyapitia ukiwa unaamini kwamba kesho kuna ubora kwenye huu labda ubovu uliopo leo.
Okay. Kabisa.
Yes.
Okay. Wapo watu ambao kazi zao ni kusapoti watu kufika sehemu fulani, lakini pia hiki unachokifanya wewe ni biashara. Na ni biashara ambayo watu wengi wamenufaika nayo sana, na kuna njia zake za kunufaika.
Of course.
Yupo mtu ambaye anazijua njia na anahitaji kuwekeza kwako. Njia au milango ipo wazi.
Yes, of course. The door is ajar.
Okay.
Wanasema.
Anakupataje?
Yes, unaweza ukanipata. Yes, of course, labda tu ni kwa haraka haraka hapo, taje tu mawasiliano yangu.
Kabisa.
Kama mtu yuko tayari kunisupport and I'm ready to be supported, na tunaweza tukaleta faida, tukafanya kitu kikubwa.
Yeah. Okay. Kabisa.